Matukio ya kimichezo yanayotokea wakati wote,
Hii ni klabu ya watu, People's Club.
bila kusahau highlights za magoli ya kiufundi, maoni mbalimbali ya mashabiki.
Pote vile, ile ni Simba bwana.
Huyo ndo mpinzani wetu sisi.
Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kutizama video zetu zote. Asante.
Unakosa. Kwa hiyo ni issue tena ya wachezaji. Kwa hata kipindi cha kwanza nafikiri mashabiki kutapika umuhimu wa mechi, kuna muda kama ikawaingia kwa wachezaji, ni kama vile walibonyeza kile kitufe cha kupanic. Walikuwa wakifika mita 25 za mwisho, badala ya akili ndio iwe kwenye slow motion, akili nayo inakuwa kwa kasi, yani maamuzi yanakuwa yale haraka haraka, natakiwa wa calm down kabisa. Kwa sababu binafsi mimi nilivyoangalia Gendarmerie nilikuwa naona ni timu ambayo iko pale for taking. Yani Gendarmerie ni kama vile ilikuwa imefika na kuambia Simba, okay, mnataka mtufunge magoli mangapi? Kwa sababu leo sisi tumekuja kwa ajili ya kufungwa. Tuambieni mnataka kutufunga ndio ni mimi tafsiri niliyokuwa naiona. Haikuwa ina press kwamba inaweka pressure kwenye mpira mbele, katikati ya kiwanja kuna muda unaona walikuwa bila mpira wanazuia na 4-4-2. Washambuliaji wawili wako juu, mstari wa washambuliaji wawili na mstari wao wa kiungo katikati kuna gepu kubwa kiasi kwamba Jonas, nafikiri kama ningeweza kuwasiliana naye ningeweza kumwambia Jonas, inawezekana jana ukuamini macho yako space uliokuwa unaipata wakati unapokea mpira, kwa sababu maforward wale wawili wamesogea, viungo wameshuka chini, lile gepu pale liko wazi, mstari wao wa kiungo na ulinzi kuna gepu pia kubwa vile vile, hawako nyuma zaidi karibu na golikipa wao. Kwa hiyo golikipa na safu yake ya ulinzi space kubwa, safu ya ulinzi na kiungo space kubwa, safu ya kiungo na ushambuliaji space kubwa. Kwa hiyo kulikuwa na space all over the pitch. Kule kwa mafullback wao, nafikiri Pablo alitarget zaidi kwenye mafullback wa USGN kwa sababu wale mawinga wake wawili wa USGN walikuwa wanachelewa kushuka chini ku track back. Kwa kuna muda walikuwa wanakutana Morrison na Sakho 1v1. Muda mwingine ilikuwa ni 2v1, Kapombe na Sakho, Zimbwe na Morrison dhidi ya fullback mmoja. Now that's criminal. Yani kwenye football haiwezekani kwa vyovyote mmoja dhidi ya wawili mmoja akashinda bato. Haipo hiyo. Kwa sababu namba tena ukienda kwa mmoja utapigwa kwa mwingine. Ni kama vile tunasema safa bwegi kwenye mpira. Ukienda huku umerudishwa huku, ukija huku umerudishwa huku. Kwa walikuwa too open USGN. Kwa hiyo ilikuwa tu ni swala tu la Simba tu, wanachagua wenyewe kwamba dakika ngapi tufunge, dakika ngapi tufunge kwa idadi ipi ya magoli. Na ndio maana kipindi cha kwanza kwa jinsi ulikuwa ukiangalia, ukiwa mshabiki unafurahia kwa sababu Simba ilikuwa wave after wave, yani shambulizi baada ya shambulizi, lakini kuna muda ulikuwa unaona kama kuna control haipo, yani hakuwepo na ile control. Sasa tunataka control hii mechi, kila kitu kifanyike in a calm way, kwa utulivu, kwa sababu tuko nyumbani. Hawa jamaa leo kama ndo Job angetuambia ni boxing, hawa leo wamekuja tu kudefend tu. Kwa sisi tuchague wapi tunapiga kwenye mbavu kwanza, hapa kati au right, wapi sisi tuchague sisi. Lakini kwa bahati mbaya sasa kipindi cha kwanza nao Simba wakawa wanaenda na mudi ile ile ya USGN kwamba wanafungika, basi tufanye haraka haraka tufunge, calm down kwanza. Kwa Morrison kuna muda anafanya vitu vizuri, akiingia ndani ya penalty box maamuzi sio sahihi. Sakho ambaye kuna muda huwa watu ndio wanatarajia ni mtulivu, naye alikuwa anakosa ule utulivu. Kwa kila kitu kilikosa utulivu. Nafikiri kwenye vyumba vya kubadilishia nguo Pablo ni kama vile alimshika hata mchezaji mmoja mmoja, tunashinda hii mechi, tunahitaji hata goli moja tu basi, kwa haina haja ya kuharakisha, calm down.
Kwa sababu wakati huo walikuwa wanaongoza kwa shot on target, lakini zilikuwa hazijalenga lango.
Yes.
You can imagine mpaka kwenye box ya
Azee, yani kwamba mpaka kwenye box, yani una create chance, chances zingine very easy chances wana create mpaka unaona jamaa leo amekuja kudefend USGN au amekuja vipi. Kwa hiyo sio shida ya Simba, ni nyewe wenyewe. Kama mdefend vizuri, sisi inabidi tufunge, lakini usipofunga pia hata USGN wanaona sio shida yetu, sisi tuko hapa kufungwa, nyinyi hamfungi. Nafikiri kipindi cha pili ndo utulivu ukaanza, space zilivyokuwa zinafunguka, jinsi gani Simba walikuwa wanashambulia nafasi zilizokuwa wazi. Nafikiri hili ni somo ambalo binafsi mimi katika magoli yote manne nimelipenda sana goli la Kanute, na kuna sababu za msingi. Ni kwa sababu ni mara chache sana kuona viungo wanaocheza katika ligi yetu NBC kufanya kitu kama kile. Ukipata kiungo ambaye anaweza akafanya jambo kama alilofanya Kanute, nitalielezea. Guarantee Ahmed, unaweza ukafunga magoli si chini ya 6 kwenye msimu ukifanya kama alichokifanya Kanute. Nini alichokifanya?
Wakati mpira unaenda kwa Morrison, kabla hujafika kwa Morrison, Kanute alishaanza kufanya movement bila kuwa na mpira, kukimbia mbele, fanya forward movement, kukimbia mbele. Mimi kama ni kiungo wa timu pinzani, tuko wawili, kiungo ambaye kwa mfano mimi ni kiungo wa USGN, nikimwona kiungo wa Simba ambaye anakimbia nyuma yangu nitachukia, kwa sababu siwezi kumuona, sina macho kisogoni.
Yeah.
Akiwa mbele yangu hapa tucheze hata siku mbili mfululizo, no problem, ninakuona hapa. Ukipata mpira unakuja kugonga mpira unaondoka. Lakini ukiwa unakimbia nyuma yangu bila mpira, kwa sababu mimi macho yangu lazima yawe kwenye mpira. Kwa wakati mpira unahama kwenda kwa Morrison, viungo wale USGN macho yao yako kwa Morrison, kwa ni ngumu kumuona tena Kanute. Kwa ukifanya ile movement ni deadly movement, unamaliza.
Umemaliza.
Kwa alipofanya movement nyuma ya safu ya kiungo ya USGN pale, kwangu mimi ndio ilikuwa bingo.
Sawa, ilikuwa bingo.
Bingo.
Goli la kwanza likaleta bao la pili na la tatu. Binafsi nilifurahi confidence ambayo alikuwa nao Pablo kwa Chris Mugalu kuendelea kumwacha uwanjani licha ya baadhi ya nafasi ambazo alizikosa, na akasawazisha makosa na akapata magoli mawili. Nasri Elfan kutokea hapo
Yeah. Nafikiri kabla hata hajafunga goli Chris alikuwa tayari ana mchezo mzuri, alikuwa anaifanya kazi yake kwa ipasavyo sana. Kuna muda alikuwa anawasetia mipira wenzake. Kila mtu anafahamu jinsi gani Mugalu ana uwezo labda wa kucheza akiwa goli kalipa mgongo. Kuna setup moja alifanya kwa, nafikiri alikuwa ni Sakho, alifanya setup nzuri, Sakho akapiga ile shoot haiku hit on target. Kwa hiyo licha ya kwamba dakika za mwanzoni hakupata nafasi nyingi na nafasi ambazo amezipata labda alikuwa hajazitumia, lakini kwenye mazingira mengine ulikuwa unaona ubora ambao Chris Mugalu alikuwa anauweka uwanjani. Kufunga yale magoli kwa kiasi fulani itakuwa imemrudishia Mugalu confidence. Nafikiri kwa season hii hakuna mechi nzuri kwa Chris Mugalu kushinda hii mechi ambayo ameicheza jana.
kama ile, yeah.
Of course ilikuwa ni mechi nzuri sana. Na kwenye mazingira kama yale unategemea baadhi ya wachezaji ambao walikuwa hawana season nzuri kuanzia pale sasa confidence yao ianze kurudi. Mfano ni huyo Chris Mugalu ambaye amefunga na alikuwa anaonekana na mchezo mzuri. Mchezaji mwingine ambaye labda utasema kuanzia hapa labda anaweza akawa na consistency ya kitu ambacho anakifanya ni Kanute. Kanute licha ya kwamba alikuwa anapata sana nafasi, lakini bado ilikuwa inaonekana kuna vitu kama havijitoshelezi kwenye game yake. Na ndio maana hata ulikuwa ukitaja lineup kuna mtu anaweza akasema Kanute aanze, mwingine anasema asianze, lakini kwa jinsi ambavyo jana ameperform vizuri inawezekana ikawa pia na yeye ni mwanzo wake mzuri wa kufanya vizuri kwa muda mrefu. Lakini kwa Chris Mugalu kitu ambacho amekifanya kwa kiasi kikubwa, kwanza kitamnufaisha yeye kama yeye, lakini kitainufaisha pia Simba. Kuna namna ambavyo anatoa option tofauti na washambuliaji wenzake wa Simba.
Ana kumbukumbu nzuri sana katika uwanja wa Mkapa.
Yeah.
Kumbuka mechi dhidi ya Kaizer Chiefs, mechi ya marudiano, nakumbuka Simba alipata magoli matatu, aliondoka akiwa kichwa chini ameinama, kwa sababu kuna nafasi ambazo alizikosa na ilikuwa ni mzigo mzito sana.
Yeah. Yeah, nafikiri pia kuna mechi nyingine ambayo Simba alishinda 4-1 dhidi ya AS
Yeah.
Yeah, Vita.
Vita.
Yeah.
Yes, Mugalu nakumbuka ile mechi alipata chance kama tatu sijui nne na alitolewa ile mechi ile.
Akazipoteza. Yeah.
Yeah, na baadaye nika utetezi wangu mimi ulizua viulizo vingi sana. Mpaka kuna baadhi walikuwa wananitumia message, bro wewe ni wakala wa Mugalu nini? Lakini goli ni moja ya kazi ngumu sana katika mchezo wa mpira wa miguu, kuweka mpira wavuni. Ukiacha kuweka mpira wavuni, ile mechi Mugalu kwangu mimi kama unatoa rate ya 10 chini ya 10, ile mechi mimi nampa 9 chini ya 10. Hiyo moja ni kwa sababu tu mpira kuingia wavuni, lakini vitu vingine vyote alifanya sahihi, movement zilikuwa sahihi, alihold mpira vizuri, alikuwa ana link na wenzake vizuri, hakujificha. Ukikosa goli.